Rimaseke rikorobobobbo eramasaka rimaseke rikoyandara mama rimokoyandara makere rikolomaseke yandara mama eramaseke yandara makere rikorobobo.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado. Ni wiki ya urejesho. Wiki ya nini? Sijasikia bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki ya urejesho. Ni wiki ya Bethania. Ni wiki ya urejesho. Bwana anakurejeshea. Haleluya. Bwana anakurejeshea kila kilichopotea. Yesu anakirejesha leo. Haleluya. Amina. Nimshukuru Mungu kwa nafasi. Nampenda Yesu. Haleluya. Kwa majina yangu ambao hawanijui, naitwa sifa ambayo ninayo kwa Bwana, cheo ambacho Yesu amenipa ni mwinjilisti. Haleluya. Hamjashangilia. Ni mwinjilisti wa mahali hapa, nainjilisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa mahali hapa, mimi nimeokokea hapa. Lakini nayo majina sasa. Kwa majina naitwa Dorothea Sylvester Kanyasu. Haleluya. Ni mama aliyeokoka. Haleluya. Ni mama aliyeokoka. Lakini pia nishukuru, niko kanda ya Bethania, namtumikia Mungu. Namshukuru mchungaji wangu, namshukuru wachungaji wangu, mchungaji wangu Jenny Kitwala na mchungaji wangu Naomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wangu Jenny Kitwala, simama wakuone, wengine hawakujui kwa ni mchungaji wangu. Simama wakuone. Haleluya. Huyo ndio mchungaji wangu mimi. Ananipenda, mchungaji wangu ni mzuri. Wewe kama unaona huyo ni mbaya, kwangu mimi ni mzuri, ananifaa. Haleluya. Mchungaji wetu ni mzuri. Wewe hapo wewe mwenyewe unamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba nishukuru. Nashukuru baba kwa kutupa nafasi kanda ya Bethania na pia kuniamini kama viongozi wa Bethania siku ya leo ya Jumapili nisimame katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kweli kweli kunipa nafasi hii siku ya leo, maana yeye ameniona, ndio maana hata watumishi wake akawa amewapa neema hii ya kunipa kibali mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu mno, namtukuza Mungu. Nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wiki ya urejesho. Kwa nini ni wiki ya urejesho? Ni wiki ya urejesho kwa sababu tuliibiwa, tulitekwa, vitu vyetu vikaondoka, vikabebwa, vitu vya rohoni vikatembea, vitu vya mwilini vikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umateka ni mbaya sana. Shetani akikuteka ukawa mateka wake, utafanya shughuli zake, utafanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaambia kwamba mimi ni mwinjilisti. Mungu atakavyonitumia hivyo hivyo, mkubaliane, kwa sababu mimi ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba shetani sasa hivi anashangaa, anajiuliza leo liko ikulu hii. Haleluya. Anashangaa, anajiuliza maswali mengi. Tulikuwa tumeibiwa, tumetekwa. Sasa kwa nini tulitekwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitekwa tukachukuliwa vitu vyetu, tulitekwa. Naomba tusome maandiko matakatifu. Nisome, yani nataka kufundisha ama kuhubiri kwa ufupi sana. Ninachotaka watu leo wafunguliwe, warejeshwe vitu vilivyoibiwa, vilivyopotea, virejeshwe leo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata usiposhangilia lazima turejeshwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko matakatifu. Wiki yetu na neno letu, kauli mbiu yetu ya wiki ya Bethania ni wiki ya urejesho, ambayo ni Yeremia 30 na mstari wa 17. Mtu mmoja anisomee.
Amina.
Na ule mstari wa 17 Biblia inasema, mimi nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Autakaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kauli mbiu inasema hivyo, maana nitakurudishia afya, na afya zimeibiwa, leo zinarudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nitakuponya jeraha zako. Tunayo majeraha mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema atatuponya. Leo tunaondoka hapa tumepona majeraha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaondoka tumepona majeraha yetu, hatutaondoka na matatizo tena, maana tulitekwa. Anasema kwamba Bwana asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Umekuwa ni mtu mwenye kutupwa, wala hakuna mtu anayekutamani. Si umeteka? Wewe si ni mateka? Nani atakutamani? Nani atakutaka? Twende tusome maandiko matakatifu Yeremia hiyo hiyo. Tuone hapa walitekwaje hapa. Yeremia 29 mstari wa kwanza. Nisomee.
Kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa kwanza Biblia inasema, maneno haya ndiko maneno ya waraka ambayo nabii Yeremia alipeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadneza.
Simamia hapo kwanza. Anasema kwamba maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadneza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa ambavyo nabii Yeremia alivyopeleka waraka wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mateka walikuwa wamebaki, Nebukadneza ambao alikuwa amewateka amechukua. Kuna wale mateka waliobaki, Yeremia akapeleka waraka wa maneno. Unaweza ukaendelea hapo mtumishi.
Amen. Mstari wa pili unasema, hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matowashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi, kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi, watu wote waliochukuliwa mateka ndio wafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba
Ndio, endelea.
mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Hapo mliowafanya wachukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake ni huo ninyi mtapata amani.
Amina, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona umateka huu? Umateka huu, Bwana Yesu asifiwe sana. Umateka huu, yani hapa kuna mambo magumu. Unaona Sedekia alivyopeleka unabii kwa hao mateka ambao Nebukadneza alikuwa amewateka, akawapelekea unabii wa uongo. Sema unabii wa uongo. Alipeleka unabii wa uongo kwa hawa mateka, akawaambia kwamba, akatoa unabii. Sedekia anasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi, watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, mkapande bustani mkale matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mateka. Huu unabii ni wa uongo ambao walipelekwa mateka.
Wakiwa mateka hivyo, wamepelekwa unabii wa uongo. Yaani ni unabii ambao uliwafanya hata wao wenyewe wataharuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wao wakahisi kwamba unabii huu ameutoa nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulikuwa ni unabii wa uongo wa kuwapotosha. Ni mateka. Unapeleka unabii wa uongo kwa hao watu mateka. Kama sisi hapa ni mateka, tunataka tupewe unabii, tunatafuta unabii kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Huu unabii ulikuwa sio wa Mungu. Huu unabii ulikuwa ni wa uongo, sio wa Mungu, wala sio Yeremia aliyetoa huu unabii, bali ulikuwa ni unabii wa uongo. Hao watu aliwatuma Sedekia, hao tuliowataja matowashi, kuna Henokia, kuna nani, walipeleka unabii wa uongo kwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakata tamaa. Wakiwa kwenye mateka wanaambiwa, uzeni wake zenu, pandeni bustani mle matunda yake, uombeeni mji huu, uombeeni utakuwa ni mji wa amani. Mji wa amani huku wewe ni mateka. Ni unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo na sisi hatutaki kukaa kwenye unabii wa kweli, kwenye neno la kweli. Tunakimbia kwenda kwenye mafuta, tunataka unabii wa chumvi, tunataka unabii wa sukari, tunataka unabii wa maji. Huo ndio tunaotaka unabii, lakini huu unabii sio wa Mungu, bali ni unabii wa uongo. Ndivyo tunavyotaka kanisa la leo. Hatutaki kusimama kwenye kweli, hatutaki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli, wewe unajisikia vibaya, unasema basi naondoka nikatafute mahala pengine. Huko unapokwenda unakwenda kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tuendelee hapo. Nisomee hiyo hiyo Yeremia 29 hiyo hiyo mstari wa 27.
Naendelea kusoma katika kitabu cha Yeremia 29:27. Biblia inasema, mbona basi hukumkemea Yeremia wa Anathothi ajifanyaye kuwa nabii kwenu, ambaye ametuma watu kwetu katika Babeli kusema, uhamisho huu ni wa siku nyingi, jengeni nyumba mkakae ndani yake, pandeni bustani mkale matunda yake.
Mstari wa 29, endelea.
Na Sefania kuhani akasoma barua hii masikioni mwa Yeremia nabii. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, wapelekea habari watu wote waliohamishwa kusema, Bwana asema hivi, katika habari ya Shemaya Mnehelami, kwa sababu Shemaya amewatabiria ninyi, lakini sikumtuma ninyi, naye amewatumainisha neno la uongo. Basi Bwana asema hivi, tazama, nitamwadhibu Shemaya Mnehelami na wazao wake, hata kuwa na mtu atakayekaa katika watu hao, wala hatayaona mema nitakayowatendea watu wangu, asema Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa maandiko yanasema kwamba mbona basi hamkumkemea Yeremia wa Anathothi ajifanyaye kuwa nabii kwenu, ambaye amewatuma kwetu, ametuma watu kwetu katika Babeli kusema, uhamisho huu ni wa siku nyingi, jengeni nyumba mkae ndani yake, pandeni bustani mkale matunda yake. Na Sefania kuhani akasoma barua hii masikioni mwa Yeremia nabii. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo ukweli ulipoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ndio kaonekana hapa kwamba mimi sikuwatuma unabii. Sikuwatuma unabii. Yeremia hakutuma unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutuma unabii, wala Mungu hakuhusika na hilo. Ulikuwa ni unabii wa uongo. Kwa kuwa ni mateka, ndio maana unakubali unabii wa uongo. Unapelekwa, unakwenda sehemu ambapo sio mahala sahihi. Wewe unakwenda kwenye unabii wa uongo, unadanganywa, na huku ni mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema atawakomesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana wanatoa unabii wa uongo kudanganya watu, wamedanganya mateka, anawakomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anawakomesha. Naye anasema kwamba basi Bwana asema hivi, tazama nitamwadhibu Shemaya Mnehelami na wazao wake, hatakuwa na mtu atakayekaa katika watu hawa, wala hata yaona mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yaona mema nitakayo watendea watu wangu, asema Bwana, kwa sababu amenena maneno ya uasi juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linatufundisha kwamba uteka wa siku nyingi, unabii umeshatolewa, unabii wa siku nyingi, ukatolewa unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukatolewa unabii wa uongo, umekuwa mateka wa siku nyingi. Lakini sasa hapa anaenda kusemaje Yeremia juu ya mateka hawa? Yeremia anaenda kusema nini? Yaani Mungu anaenda kusema nini juu ya maisha yako, juu ya uteka wako ambao ulikuwa umetekwa, ukachukuliwa mateka kwa muda mwingi, uhamisho wa siku nyingi, umechukuliwa muda mwingi, umehangaika muda mwingi, vitu vyote vimekwenda. Sasa Mungu anakwenda kusema nini mchana wa leo? Kwa sababu ni wiki ya urejesho, tusikie neno kwamba nini kilichotokea, kwamba hao watu ni mateka na bado wanapokea unabii wa uongo, wanahitaji msaada kwa manabii wa uongo. Sasa nataka niseme nini juu ya maisha yao? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapo Yeremia, Yeremia huyo huyo, tusome Yeremia 30 mstari wa kwanza, nitasoma. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokwambia, kwa maana tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudishia hata nchi niliyowapa baba zao, nao watamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana likamjia Yeremia sasa, asema ukweli, unabii ukatoka kwa Mungu kwamba atawarejesha watu wake wote waliofungwa na vifungo vya mateka, walivyofungwa na ufungo wa mateka wa siku nyingi. Sasa anasema anarejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anarejesha na kumiliki zile baraka ambazo Mungu ametuahidia. Pale ambapo tunapomsikiliza Mungu, tunafuata maagizo ya Mungu na kupokea unabii wa kweli, ndipo tunapopata baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nawarejeza watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea hapa, nitasoma mstari wa 7. Anasema ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatawatumikisha tena, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakaye muinua kwa ajili yao. Kwa sababu hiyo usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, na wala usifadhaike, e Israeli, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao. Na Yakobo atarudi naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu, maana mimi ni pamoja naye, asema Bwana, nikuokoe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikokutawanya, bali sitakukomesha wewe kabisa. Haleluya! Mungu anasema sasa nakwenda kuvunja vifungo ambavyo vimekufunga vya siku nyingi, umateka wa siku nyingi. Anasema unabii ukatoka wa kweli sasa. Anasema kwamba nakwenda kuvivunja hivyo vifungo vilivyokufunga vya siku nyingi. Ni miaka mingi umechukuliwa mateka, uhamisho. Anasema uhamisho wa siku nyingi umechukuliwa mateka, Umechukuliwa mateka, vitu vyako vya rohoni vimechukuliwa mateka, vitu vyako vya rohoni vimechukuliwa mateka, vya mwilini vimechukuliwa mateka. Kwa nini vimechukuliwa mateka? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema kwamba leo anakwenda kuvivunja hivyo vifungo vya mateso, magonjwa, vifungo vya laana. Mungu anakwenda kuviondoa. Umehangaika mno, ni vifungo vya siku nyingi, umeteseka sana, umekimbilia kweli kule kutaka msaada kwa sababu ya kutekwa. Umetekwa, wewe ni mateka, vikachukuliwa vitu, huna namna ya kufanya, biashara imetekwa, imeenda, hufanyi chochote tena, umekaa. Huo ni umateka, hicho ni kifungo kimekufunga, umechukuliwa mateka siku nyingi. Lakini neno la Bwana limeinjia siku ya leo, linasema ya kwamba leo anavunja kifungo hivyo ambavyo vimekufunga kwenye huduma yako. Leo anavunja vifungo vilivyofunga familia yako, biashara yako, hivyo vifungo vilivyofunga watoto wako, leo anavunja, vinaharibiwa. Leo unakaa salama, Yesu anakuweka huru. Tunarejeshwa leo, tunarejeshwa vitu vyetu, vitu vyetu vya rohoni vinaletwa leo. Tunaondoka na amani. Tuliokuwa wagonjwa tunaondoka tumepona, tulikuwa hatuwezi tunaondoka tumeweza. Leo tunarejeshewa, ni wiki ya urejesho, tunarejeshewa vitu vyetu, maana Yesu amesema, ameniambia kwamba peleka ujumbe wangu huu, pelekea kanisa langu, maana nawapenda. Haleluya! Ngoja niwaambie, huu ujumbe moyoni nimesoma maneno mengi sana. Huu ujumbe Mungu alinipa toka mwezi wa pili, mpaka mchungaji wangu nilimfuata, nikamwambia mchungaji, mimi mpaka nashangaa, alikuwa amekaa pale, umetoa neno la wiki, yaani umepita pale pale ambapo Mungu amenisumbua, nikawa sijui huu ujumbe ni wa nani. Nikamuuliza Mungu, huu ujumbe ni wa kwangu mimi ama kanisa langu la nyumbani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mimi ni mchungaji wa kanisa la nyumbani, yaani ni kiongozi. Haleluya. Au ni wapi? Sikujua. Nimetembea na huu ujumbe, kila nikifungua Biblia nafikia hapo hapo. Nasema nini? Mpaka mwezi wa tatu. Hivyo hivyo mpaka nikasema mimi sijui, utajifunua wewe. Mimi nikaendelea, nikaendelea. Sasa nashangaa, nikaja neno likatoka la wiki, likagonga pale pale, nilikuwa nimekaa pale. Mungu akaniambia, ndio ujumbe niliokuwa nakupa kwa siku nyingi. Watu ni mateka, hawataki kunisikiliza, ila wanasikiliza unabii wa uongo. Hawataki kunisikiliza mimi na kukaa kwenye kweli yangu. Sasa wana vifungo vingi, ndio maana hawatulii, ndio maana hawana mwelekeo wa maisha ya kiroho na ya kimwili. Sasa nakupa huu ujumbe, peleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi niingie maombi. Nikasema Mungu, naomba useme na mimi vizuri. Ngoja nishuke. Hapo nimeshamaliza. Yaani unaona nashuka hivi nimemaliza. Haleluya. Tunarejeshewa tu. Nikamuuliza Mungu, Mungu amesema nini? Kama hunielewi, nikaingia maombi. Nikamuuliza Mungu, siku tatu namuuliza Mungu, niambie sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia maombi. Nilipoingia maombi siku ya kwanza, siku ya pili niko kwenye maombi, Mungu akanionyesha niko baharini. Bahari ni kubwa sana, lakini kuna mabasi mengi, kuna vitu vingi viko humo, lakini na mimi niko kwenye chombo mfano wa basi ndogo, nimepanda humo, linakimbia baharini, linakimbia sana, yani bahari haina mwisho, haina mwanzo, linakimbia tu, linakimbia tu, nikasema yani linakimbia, magari yanapishana humo, linapishana humo, yanapishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilifika wakati tukafika mwisho, ila tunafika mwisho, tumekaribia sasa kuvuka hivi, likaishia hapa, siku halikuendelea tena. Mimi nikashuka, maji yalikuwa yamefika hapa, nikashuka kwenye hayo maji, nikatembea, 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 nikavuka, nikatoka kwenye maji. Niliyemkuta mbele yangu ni mwanaume, akanishika mkono, akasema ubarikiwe sana, umejitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavuka, haleluya. Tukikaa kwenye kweli tunavuka. Kanisa la Mungu lazima livuke, litoke kwenye mateso, litoke kwenye uteka, litoke kwenye vifungo vya mateso na magonjwa, lazima tuvuke. Maana amesema kwamba ndivyo kanisa langu litakavyolivusha, Asema nilivushe, sitakubali watu wangu wapotee. Wanapewa unabii wa uongo, wanakimbia kwa manabii wa uongo, wanataka msaada. Ni mateka hawa, na mimi sikubali wawe mateka, maana niliwachagua, niliwaita kwa jina langu, nikawaita, nikawachagua. Ni chaguo langu, Gilgali ni chaguo langu, ni watoto wangu. Peleka ujumbe, atakayesikia na asikie, atakayesikia na asikie, abadilike, atoke kwenye uteka, atoke kwenye kuonewa na magonjwa. Amini Mungu amenipa ujumbe. Amini Mungu anakutoa kwenye vifungo. Amini Mungu anakurejesha afya yako. Amini Mungu anarejesha kile kilichoibiwa. Haleluya. Nitulia kweli, tulia usikilize neno la Mungu. Ulikuwa mwimbaji mzuri mno, sasa umetekwa, umetundika vinubi vyako. Ulikuwa mshuhudiaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahubiri Injili. Nahubiri Injili. Nirudi kwa babangu naihubiri Injili, maana nimeokokea hapa. Baada ya kuolewa nikatumika EAGT huko, lakini wakati niko binti nilihubiri Injili nikiwa binti. Nashangaa mabinti hamuihubiri Injili, hatuoni hata watu mnawaleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mateka huo. Binti mzuri, tulia kwa Bwana, ulete watu kwa Yesu. Uzuri wako huo ukahubiri mabinti wenzako, uwalete kwa Yesu. Haleluya. Sasa wewe uzuri wako unaupeleka kwa shetani. Mimi unavyoniona hivi ni Bwana ihubiri Injili. Usianana. Ukiniangalia hivi nilivyo hivi, nimemnyanyasa shetani kule ya mwenge. Haleluya. Nikaihubiri Injili, kanisa likaonekana pale. Sio wanawaambia nikisimama kuhubiri, kwani najificha? Nakataa, nasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mateka kiasi hicho, unatundika vinubi, unatundika huduma, umekuwa mateka, umekuwa mateka wa siku nyingi, umetekwa, umeacha kila kitu. Rudi. Yesu anasema anarejesha kila kitu. Uwe na amani, rudishiwa vya kwako, rudishiwa ili upate kufanya kazi ya Mungu. Maana tumesema maandiko hapa, hamtatumikishwa tena, bali mtamtumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni kuifanya kazi ya Mungu tu. Mimi leo ni mama, naihubiri Injili. Ni mama watoto wanne, wa kike mmoja na wa kiume watatu, wako huko wananiangalia tu. Nikifika nyumbani wanaanza kuniambia, mama ulikuwa unafanya hivi na hivi. Haleluya. Wanaangalia mama yao anaifanyaje kazi ya Mungu, ili na wao warithi kile ambacho mama yao anakifanya. Haleluya. Ona mtoto wa nyoka na yeye ni nyoka. Haleluya. Hawezi kutoka mjusi, lazima awe nyoka mwenyewe, afanye kazi ya Mungu kama mimi ninavyoichapa injili ya Yesu. Kama nawaambia kwamba leo shetani anajiuliza huyu yuko hapa, ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo niko Ikulu, lakini kesho utanikuta mtaani, nimeenda kushuhudia ama nimeenda kuhubiri. Usiwe mateka. Mungu anasema leo tunarejeshewa vitu vyetu, tunarejeshewa vitu vyetu, tunarejeshewa. Hatutakaa mateka tena. Tukamtumikie Mungu, tukamtumikie Bwana. Acha kukaa mwana wa Mungu, acha kukaa, mpende Mungu. Anasema nitavivunja hivyo vifungo vilivyokufunga shingoni, ninavivunja, huo mateka na vipasua. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingi umekuwa mateka, umefungwa na vifungo vingi, majeraha ulionayo ni mengi, yamekufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamekujeruhi kwa sababu ni mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo anarejesha, anavivunja vifungo vyote vilivyokutesa. Magonjwa leo yanafunguliwa. Tulisema viwete waletwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nihubiri kwa ufupi tu, maana na dakika chache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nimemaliza. Nataka kuomba. Nataka kuomba, naona leo ni kilele chetu, ni urejesho tu. Tunarejeshwa. Haya maneno niliyosoma, nenda na ukayarudie, maana mimi napita tu, napita nakwambia na kukumbusha tu ya kwamba umateka sasa mwisho, rudi kwa Bwana. Anasema narejesha watu wangu. Kanisa la Gilgali linarejesha. Hutakuwa mtumwa tena wa kutumikia hayo mambo uliyokuwa unayafanya, bali ukamtumikie Mungu. Haleluya. Ukamtumikie Mungu. Kwa nini ukamtumikie shetani? Umateka wa siku nyingi, uhamisho umekuwa wa siku nyingi.
Umehamishwa kila kitu. Kama ulikuwa mchungaji mzuri, una kipawa kizuri, ukisimama kuhubiri hakipo tena. Umekaa, umechoka. Ni mzee wa kanisa, ulikuwa na ujasiri wa kumwambia mtu hata makosa yake, leo huna, umeteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa mwinjilisti mzuri, unainjilisha vizuri, leo umekaa, umeteka. Ulikuwa unaleta watu kwa Yesu, leo huleti watu kwa Yesu, umekaa, umeteka. Bwana Yesu asifiwe. Umetekwa, umechukuliwa, haupo. Lakini neno la Bwana linakuja kwamba linasema narejesha. Hii ni wiki ya urejesho, lazima turejeshwe. Bethania tumerejeshwa, tumerejeshwa vitu vyetu, tunarudi kwenye nafasi zetu. Wachungaji, mrudi kwenye nafasi zenu, fanyeni kazi ya Mungu. Wazee wa kanisa, fanyeni kazi ya Mungu. Wainjilisti, muinjilishe, mfanye kazi ya Mungu. Kwa nini mnalala, mnaacha kazi ya Mungu, mnamwachia baba kazi, wakati wainjilisti mko hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimwambia mimi ni mwinjilisti. Acha niseme kweli. Maana hata sura yangu ni ya kazi. Niangalie vizuri. Haleluya. Kwa nini ni ya kazi? Niwaambie kitu. Mimi nimwambia mimi ni mwinjilisti, sijifichi. Kwa sababu nilipewa kazi, nilipewa sura ya kazi. Hata wakati naihubiri injili nikiwa binti, si unaniona nilivyo mrefu? Si ndio? Unaniona? Ubintini ilikuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana akinitazama tu hivi, akiniangalia yeye mwenyewe anasema ndio. Akinitaka mimi na mimi namtaka aje kwa Yesu. Nilipeleka watu wengi kwa Yesu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukija usoni unakuta kengeza. Haleluya. Hilo kengeza akiliangalia, akilitazama namna hii, mimi nalilegeza nalikonyeza konyeza namna hii, atakuja tu kwa Yesu. Haleluya. Kama una sura ya kazi, shauri yako. Wengine tulipewa sura za kazi. Unaona, nalilaza tunajua kulitumia. Yaani atakuja tu kwa Yesu. Ukiangalia pua nayo ni kubwa, utafikiri hii mic hii. Unafikiri kazi yake ni nini? Hujaelewa bado. Kazi yake ni nini? Yenyewe ni kuniletea taarifa za kwamba kuna dhambi hapa, kuna harufu ya dhambi, kuna harufu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani mwenye pua kama ya kwangu? Sura ya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni sura ya kazi, ina maana inasema ukweli tu, inajisimamia kwenye kweli tu. Alafu ukiliangalia hili kama limechengana na hili kengeza. Kwa nini limechengana? Na lenyewe lina kazi yake. Unafikiri lina kazi gani? Ni kuikemea dhambi. Haleluya. Ni kuikemea dhambi. Dhambi ni mbaya. Ndio maana naihubiri Injili peupe. Ubarikiwe. Haleluya. Ndio maana naihubiri Injili kama mama. Eti Mungu anakuta anakwepa kwepa anakwepa. Unakwepa jukumu la Mungu wewe. Unamwelewa vizuri Mungu. Ungemwelewa vizuri Mungu wewe, usije kimbia kimbia hivyo. Kaa utulie kwa Bwana. Huyu mzee huyu ni mzuri. Mimi nimeokoka nikiwa binti, alikuwa kijana kijana tu na mamangu. Hao ni wazazi wangu kabisa. Wamenifundisha, nikaenda kuhubiri Injili visiwani. Kumbe kwamba visiwani wanapigwa. Blessing yuko wapi? Ametoka. Blessing mume wake na huyu. Wakati naihubiri Injili kule kwenye maji, mume wake na huyu alikuwa anafanya kazi kwenye nani? Kwenye boti. Na aliyetaka kunipiga, kuna siku niliwashuhudia, ilikuwa ni boti hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye aliyeniona na yeye naihubiri Injili pamoja na shuku. Yesu, mnachezea kazi ya Mungu, kujenga ufalme wa Mungu. Mnaujenga kwa namna hiyo? Mnaujenga kwa namna hiyo? Kwa masengenyo na uongo, kusengenyana, kudharauliana, ubinafsi, uongo. Nimesema, yani leo, Dorotea leo Ukitoka hapa na kupiga mawe, nipige tu, niko tayari. Maana hata siku nakosa kosa na huyo, nilikuwa tayari, nikamwambia please. Hey. Kwa Yesu tena kuliko na raha huko. Kuna raha huko. Hakuna raha duniani kama kumjua Mungu. Ukimjua Mungu kuna raha yake. Ukijua kusudi la Mungu kuna raha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna raha yake. Mimi nimeiona raha kumjua Mungu, kumtumikia Mungu. Nimeiona raha yake. Acha nihubiri Injili. Sasa hivi mimi ni mama, naihubiri Injili. Baba, nikwambie kitu, wakati nahubiri huko sijawahi kukwambia. Kuna kijana alikuwa anaitwa Lespicus wakati bado uko Kurumala kule. Huyo kijana wakati naihubiri Injili kule akanifuatilia sana. Nijue huyu binti anaihubiri Injili mchana lakini usiku anakaaje? Alifikiri labda huwa anaenda magendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua hilo. Akanifuatilia miezi mitatu ndo akajitokeza ananiambia kwamba dada unaitwa nani? Nikamwambia umetoka wapi? Mwanza. Mchungaji wako? Nikamtaja babangu. Nataka nimjue mchungaji aliyemfundisha huyu binti anajua kusimama, anajua kuingia na kutoka. Mnanielewa hicho kitu? Anataka mjue mchungaji wangu. Nikampa majina ya babangu yapo bado tuko Rumala. Alikuja kunishuhudia, alifika hilo kanisa na bahati nzuri kabisa alipofika akapata binti, babu ulimwozesha, ulifunga ndoa wewe. Nilipata ushuhuda wake. Lakini aliona mimi sifa huyu hapa. Anataka mjue mchungaji aliyemfundisha huyu binti. Wewe unafundishwa na nani? Nani akakuuliza mchungaji wako? Kwenye maisha yenu kiburi. Kwa Yesu ni kunyenyekea ili urejeshewe vitu vyako leo. Nyenyekea, sema nimerudi Bwana. Kuna magonjwa leo yanaondoka. Kuna vitu umevitundika leo vinafunguka, nasema nitavipasua. Hivyo vifungo vimekuzuia kazi ya Mungu. Lakini kwa nini vimekuzuia? Dhambi. Mateka, unamtumikia shetani. Lakini maandiko yanasema nitayakomesha hayo mataifa nilikokutawanya na wakomesha, ila sikukomeshi wewe, ukamtumikie Bwana. Si tumesoma maandiko? Napita kiinjilisti, naangalia muda. Sasa nataka nikaombe na watu. Nina shuhuda nyingi sana lakini naangalia muda. Nampenda mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikaombe na watu. Naomba waimbaji wapande. Leo watu warejeshewe vitu vyao. Wagonjwa wanafunguliwa hapa, maana ni vifungo. Huduma zilizokwenda huko zinarejeshwa hapa hapa kwenye madhabahu chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwete leo wanafunguliwa hapa hapa. Namwamini Mungu. Namwamini Mungu. Haleluya. Nikupe kaushuhuda kadogo tu, akiwa wanapanda waimbaji. Mama mmoja mtoto wake alitekwa utekaji huu. Alipotekwa huyu mtoto ni kijana mkubwa tu. Akatekwa usiku, akachukuliwa kabisa, akapelekwa huko. Basi mamaka akaanza kutafuta, siku tatu mtoto haonekani. Mimi nikawa nimepata hizo taarifa. Nilipopata hizo taarifa niliumia sana, nikaingia maombi. Baadaye nikaenda kumtafuta, akasema nimeambia nimfuate eti yuko Buswelu. Akaenda kweli, mtoto akamkuta, yani alikuwa amefungwa siku tatu, amening'inizwa mikono juu na amepigwa sana. Anaambiwa kwamba sema bunduki iliko, wewe unamiliki bunduki, maana aliyetuleta anasema unamiliki bunduki na unatabisha mtaa. Lakini ilikuwa ni kusingiziwa, kwa sababu mtoto mwenyewe mimi namfahamu, yuko mtaani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli niliumia sana. Mtoto amekataliwa, amenyang'anywa na simu, kila kitu, mateka hao, kila kitu kilienda na simu wamezikatalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja yule mama naye ni mjane, nikakasika, nikasikia hasira, Roho Mtakatifu. Tukasoma hapo, nikamwambia tusome Kutoka 22 mstari wa 22 mpaka 24. Ukisoma hapo utazikuta habari za wajane na mayatima. Basi nikamaliza hapo, nikamwambia naomba huo mkono wako. Nikakamata mkono namna hii. Nilipoukamata mkono nikananili, nikasema Obadia 1:18 anasema kwamba na nyumba ya Yakobo itakuwa na moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa na mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa na mabua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikasoma hapo, nikaomba nikiwa nimeshika mkono wake. Nikaomba, nilipomaliza kuomba, nikamwambia naomba uende, mtoto wako unaenda kurudi naye, unakuja naye. Hakuamini, akaondoka. Kweli alipoenda, ila anafika tu hivi, mama njoo chukua mtoto wako huyu hapa, na simu zake hizi hapa, chukua na hela hii hapo, tukampeleka hospitali, maana tuliambiwa tuue afu tukamtupe baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateka. Niliomba na yule mama. Ndio maana nakuhakikishia Mungu ninayemtumikia. Mimi kwanza mimi mwenyewe najijua, najikubali kwamba Mungu ninapomtumikia na ninapomwamini, leo nakwenda kuomba na hao watu. Leo nakwenda kuomba na hao watu, wanafunguliwa na mtashuhudia kwenye madhabahu hii. Mtashuhudia hapa hapa. Maana namwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarejeshewa hapa hapa, unafunguliwa hapa hapa. Mtoto alifungwa gerezani miaka mingapi? Umateka wa siku nyingi. Leo unarejeshwa hapa hapa, kinarejeshwa hapa hapa. Njoo kwa kuamini. Wewe amini tu kwamba kweli neno limekuja. Neno la wiki ni urejesho, unarejeshewa, usikae mateka. Mungu amesema neno la Mungu likamjia Yeremia akawaambia, na mimi leo nimekutangazia. Karibu waimbaji.
Baba, kuja
Naomba niombe na watu kama hawa. Karibu. Sijatoka madhabahuni.
wewe ndiwe kimbilio, Baba mwema.
Karibu. Tusimame. Maana hivyo ndio nimemaliza. Karibu turejeshewe. Nataka niombe na watu turejeshewe. Usikae kwenye vifungo vya siku nyingi. Karibu na kusubiri. Yesu anakusubiri akurejeshewe. Lazima urejeshewe. Ni wiki ya urejesho. Usikae kwenye vifungo. Unajua kabisa kuna ndugu yuko kijijini ameugua muda mrefu, ni kifungo. Wewe unafurahia ndugu yako akae kwenye mateso. Njoo kwa ajili ya ndugu yako. Yesu akuweke huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe unarejesha vitu vyetu. Wewe unarejesha vitu vilivyochukuliwa, unarejesha mateka, unarejesha kila kilichoibiwa, unarejesha vitu vyetu vya rohoni, unarejesha vitu vyetu vya mwilini, ni biashara, ni huduma, unarejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuza vifungo vya kabila vyote, maeneo yote ulipofungwa, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kazi, ninagonjwa, ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na chini ya moto nikivunja kila roho, nateketeza kwa moto, ninavunja kila madhabahu, kila vifungo vya magonjwa na laana, kila roho iliyokufunga magonjwa kwa jina la Yesu, na chini ya moto ninavunja kila roho, ninavunja mateka, ninavunja vifungo vya laana, ya mateso, ya magonjwa ya kila namna yote kwa jina la Yesu, na chini ya moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Umateka wa siku nyingi, vifungo vya siku nyingi vinateketea kwa moto, na chini ya moto wa moto wa Roho Mtakatifu ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na chini ya moto ninavunja hizo vifungo, navunja mateka wa siku nyingi, wa umasikini na magonjwa.